Yaani walikuwa ni wacha Mungu, lakini pia ni watu waliodumu katika Mungu bila lawama. Hivi umeelewa tunachozungumza? Watu wengi hapa tuko tumeokoka, lakini tuna lawama. Yaani kuna watu wananyosha nyoshaka kidole tu, hawakuelewi. Umepata hapo?
Mstari wa 6.
Soma.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Unasikia maneno, wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Na ukumbuke hili lilikuwa ni agano la kale, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajafa, kwa bado neema haijazaliwa kwao. Hao watu walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Kuna mtu hajasikia eh? Manake kwa matendo yao walikuwa na haki. Zakaria alikuwa kuhani, lakini hajawahi shika hata titi la binti katika kanisa lake. Amen. Huyu mama mke wa Zakaria alikuwa anaitwa Elizabeth, hajawahi chepuka. Mbona kama mnapunguza sauti? Umeelewa? Hao watu walikuwa wenye haki mbele za Bwana. Mama mchungaji hajawahi hata kusutwa kwamba amemsengenya mshirika. Wenye haki mbele za Bwana. Alafu malizia,
wakiendelea katika amri zote za Bwana
wakiendelea katika amri zote za Bwana
na maagizo yake bila lawama.
na maagizo yake bila lawama. Yaani hakuna mtu mmoja anaweza kusimama na kusema mama mchungaji ameniharibia au mama mchungaji hawana lawama. Hicho ni kiwango cha juu cha haki na utakatifu. Lakini ukisoma mstari anasema hawakuwa na mtoto.
Amen.
Pamoja na hayo yote mema walionayo, hawakubahatika kuwa na mtoto. Na waliingia na kumwomba Mungu usiku na mchana, Mungu awape wanachotaka, lakini bado Mungu hajawapa wanachotaka. Katika maombi yao yote Mungu hakusikia, mpaka walipoingia kwenye hatua nyingine ambayo Biblia inasema Zakaria akaingia kumtumikia Mungu kwenye zamu ya ukuhani, ndipo anakutana na malaika anamwambia dua yako imesikiwa. Kumbe wakati mwingine tunapoona wababa wanacheza hapa, hawa wameijua siri. Kuna mambo mengine unahitaji kumtumikia Mungu ili Mungu asikie maombi yako. Tunapoona wamama wanatumika hapa, wameijua siri kwamba kuna wakati unahitaji kumtumikia Mungu ili Mungu asikie dua yako. Kuna mtu hajanisikia? Kuna watu wako hapa wanadeki usiku na mchana, wanapiga vyombo kwa sababu wamejua ili dua zao zisikiwe, wanahitaji kuchukua hatua ya kumtumikia Mungu. Sasa wewe kufunga uwezi, una vidonda vya tumbo, hata kutumika.